Naitwa Komote Daniel, mimi natokea Tanzania, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Tarime. Kama unavyofahamu waandishi wa habari, sasa hivi tuko Kenya, kaunti ya Narok. Tumekuja kuadhimisha utunzaji wa uoto wa asili kwenye hifadhi ya Mto Mara. Na nataka niseme tu kwamba unajua sasa hivi uoto wa asili unaelekea kupotea. Lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba ule uoto wa asili ulioumbwa uendelee kuwepo, na kwa sababu hiyo ndio maana tumekuja hapa, sababu Mto Mara unaunganisha kati ya Tanzania na Kenya. Na kama kiongozi pia niweze kutoa wito kwa wale ambao wako karibu na maeneo yote yenye uoto wa asili, wasioharibu, waendelee kuhifadhi. Lengo ni kuendelea kupata mvua, lakini pia kuhakikisha kwamba yale maeneo yote ambayo yana majani, miti ya asili yaendelee kuwepo na kukua. Lakini pia hili ni swala la ushirikiano kati ya sisi na Kenya kwa maana ya East Africa. Na maadhimisho haya yamekuwa vizuri. Tumeingia hapo tangu juzi, jana tumekuwa na hotuba mbalimbali, wasilisho wa mada mbalimbali, lakini pia leo tumekuja kujishuhudia hapa. Tunayo mabanda mbalimbali hata kutoka Tanzania, hii side ambayo ni kutoka Tanzania, halmashauri ya mji wa Tarime, lakini pia na mabanda maeneo mbalimbali kama mnavyoona ndugu waandishi wa habari. Kwa hiyo
Unaona kuna maadhimisho namna hii yamekuwa na hamasa kwa kiasi gani kuhakikisha bonde la Mto Mara linaendelea kuwepo?
Kwa kweli hamasa ipo kubwa, na ukiangalia watu wanajitoa kwa wingi, yani kwa wanajitolea kwa wingi sana kwa ajili ya kuja kuadhimisha. Hamasa ipo kubwa, na ndio maana unaona maeneo kadha wa kadha uoto ule wa asili unaanza kurudi, ni tofauti na hapo mwanzo. Kwa hiyo niendelee kuhusihi tu kwamba kwa kweli hapa serikali haipotezi bali inawekeza kwa ajili ya vizazi vijavyo.
Mimi naitwa afisa muhifadhi daraja la kwanza kutoka Hifadhi ya Taifa Serengeti nchini Tanzania. Nazungumza nikiwa kwenye maonyesho ya 13 ya Mara ndani ya kaunti ya Narok, lakini kwenye eneo hili la Sekenani. Kipekee kabisa tuko ndani ya Masai Mara kwa ajili ya kuitangaza hifadhi ya taifa ya Serengeti na bioanuwai yake. Ile ecosystem ya Serengeti inajumuisha Masai Mara. Na kwa nini tuko hapa? Tuko hapa kuhakikisha watu wote wanaotoka Afrika Mashariki na wale wanaotoka nje ya Afrika Mashariki wanapata elimu kuhusu uhifadhi, wanapata elimu kuhusu utalii, wanapata elimu kuhusu uwekezaji. Na kikubwa wao ndio wanakuwa wazalendo namba moja kuhakikisha uhifadhi huu wa ecosystem ya Serengeti hauharibiki kwa kizazi hiki na unakuwa thamani kubwa kwa kizazi kijacho. Lakini kipekee serikali zote mbili, kwa maana ya serikali ya Tanzania na serikali ya Kenya, wananufaika kupitia nguvu yetu tunayoiweka kwenye uhifadhi.
Tarajia nini katika maadhimisho ambayo yatasoma kwa leo? Matarajio yako ni nini hasa katika kuhakikisha na ulinda uhifadhi?
Matarajio yangu kwamba uhifadhi utachukuliwa katika alama chanya. Kila Mkenya, kila Mtanzania atafanya kazi kubwa kuhakikisha Mto Mara na maeneo yake hayaharibiwi, yanaendelea kuwa tunu na thamani kubwa kwenye maisha yetu sisi kama binadamu.
Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Na Baki Africa Motel ni hoteli nzuri yenye huduma zote kikiwemo chakula cha asili. Inapatikana wilaya ya Butiama, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Kabla ya kufika stendi kuu ya mabasi ya Bweri. Kwa mawasiliano tupigie kwa namba za simu 0684 32 80 26. Wote mnakaribishwa na Baki Africa Motel.
Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yana fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.